Dada yake na Diamond Platnumz, Esma Platnumz, amepost video kupitia Insta story yake pamoja na picha ambazo zinamuonesha akiwa hospitalini amelazwa. Taarifa ambayo ipo, ambayo pia ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kama utakumbuka vizuri, kulikuwa na mgogoro kidogo na alizungumza wazi kuhusiana na mahusiano yake ama ndoa yake kwa hivi sasa yeye pamoja na Msizwa Esma Platnumz. Juzi kati tu hapa akaweka wazi na kusema kwamba mume wake amekuwa ni mtu ambaye anabeza sana kwenye mitandao ya kijamii kama umaarufu, yani umemkimbia hivi, yani kama ameshubukia umaarufu na vitu kama hivyo, kwamba ana DM hadi watu ameshamfumania mara kadhaa na vitu kama hivyo. Lakini pia kwa sasa hivi Msizwa yeye yuko South Africa na biashara zake ambazo anazifanya kule, na kikubwa ni kwamba story ambayo ina trend ni yeye kuonekana akiwa hospitalini amelazwa, na bado haijawekwa wazi ni kitu gani hasa ambacho kimemsibu Esma Platnumz mpaka kuonekana akiwa hospitalini amelazwa. Haijawekwa wazi wala familia yake yoyote haijathibitisha kuhusiana na taarifa yoyote. Lakini kupitia mitandao ya kijamii watu wengi wanazungumza, kila mtu anazungumza la kwake. Moja ambalo linazungumzwa ni kwamba Esma Platnumz anaumwa, lakini wengine wakisema get well soon kwa kuwa kwamba anaumwa, lakini pia wengine wakisema kabisa kwamba Esma Platnumz alikuwa na ujauzito ambao ameutoa. So hiyo ni taarifa ambayo inazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa watu wakiconnect dots na kuhusiana na kile ambacho amekiposti Msizwa kupitia akaunti yake ya Instagram, yeye ameposti picha ya mshumaa, mshumaa of course, mshumaa ikiashiria kwamba kama kuna msiba hivi, na kuandika pale chini, binadamu tuwe na huruma jamani. Ameandika Msizwa kupitia akaunti yake ya Instagram. Sasa watu wakiconnect dots wanahisi kabisa kwamba hili lilikuwa linamhusu Esma Platnumz, huenda alikuwa na ujauzito lakini kama kauchomoa hivi. Hiyo ni kwa mujibu wa wadau kwenye hao wadaku kupitia mitandao ya kijamii. Sasa story ni kwamba bado haijathibitishwa hii kwamba ni kweli ama ni nini ama ni anaumwa ama ni nini, lakini ameonekana hospitalini. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba anaumwa. Hizo stories za kwamba ametoa mimba bado haijathibitishwa, itakuja kuthibitishwa baadaye na wao wenyewe. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tutakusogezea kile ambacho kina ukweli kabisa kutoka kwa Esma Platnumz yeye mwenyewe na familia yake, mdomoni kwao kabisa. Na hii ndio story ambayo inatrend. Nimekuletea story hii uweze kufahamu kitu gani hasa ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na uweze kuniachia comment yako. Kumbuka pia kusubscribe.